Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Ndugu Shaban Seif Mohamed alitoa kauli hiyo wakati akipokea mchango wa shilingi milioni 8.400,000 ambazo tayari zimeshaingizwa kwenye akaunti ya mfuko wa corona zilizotolewa na wanachama wa chama kikuu cha ushirika cha kuweka na kukopa ZASCO hapo ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar. Ndugu Shaban alisema juhudi zinazochukuliwa na viongozi wakuu wa serikali zote mbili nchini Tanzania bara na Zanzibar katika kukabiliana na janga lililopo hivi sasa lazima ziungwe mkono, huku wananchi hasa wafanyakazi wakazingatia umuhimu wa kufanya kazi kwa bidii ili taifa lisonge mbele kiuchumi na maendeleo. Alibainisha wazi kwamba ugonjwa unaosababishwa na virusi vya corona bado upo na kumgusa moja kwa moja kila mwanajamii, lakini suala la kuchapa kazi ni wajibu kwa kila mwananchi, awe katika sekta ya umma na hata zile za ujasiriamali.
Kwa hivyo mimi niseme kwa niaba ya serikali tunakupongezeni sana na tunaomba taasisi nyingine zote ambazo zinahisi zinaweza kuisaidia serikali katika swala hili zima la kupambana na maradhi haya, basi tunawakaribisha saa yote wakati wote ili kuungana pamoja katika kukabiliana na maradhi haya.
Katibu Mkuu wa Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar aliwashukuru wanachama na viongozi wa chama kikuu cha ushirika cha kuweka na kukopa kwa wazo lao la kusaidia nguvu za serikali, na bado taasisi yoyote iko huru na wazi kukaribishwa kuchangia mfuko wa corona nchini. Akitoa maelezo ya taasisi hiyo ya biashara kuamua kuchangia harakati za mapambano dhidi ya virusi vya corona, mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha kuweka na kukopa ndugu Rajabu Haji Dawa amesema janga la corona linawagusa moja kwa moja kwa vile asilimia kubwa ya wanachama wake ni wafanya biashara wanaozunguka sehemu tofauti ndani na nje ya nchi. Ndugu Hamisi amesema wanaushirika hao walihamasishana na kufikia hatua ya kuwagaia maski wananchi katika maeneo mbalimbali nchini, na pale serikali kuu ilipofungua milango ya michango ndipo walipokuja na wazo la kuwasilisha mchango wao huo wa fedha taslimu.
Maradhi machache. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tukaona kuna umuhimu wa kukaa pamoja kuona namna gani tutasaidiana na serikali ili kuongeza nguvu katika mapambano haya ya kupambana na haya maradhi ya COVID-19. Kwa hiyo.
Mapema mwenyekiti wa vyama vya ushirika Zanzibar ndugu Hamisi Daudi Simba aliyeshuhudia tukio hilo la makabidhiano ya mchango huo alisema kanuni ya 7 ya kimataifa ya vyama vya ushirika imeweka wazi kwa vyama au vikundi vya ushirika kujali ustawi wa jamii unaovizunguka vyama hivyo. Ndugu Hamisi amesema uamuzi wa wanachama wa chama kikuu cha ushirika cha kuweka na kukopa Zanzibar unapaswa kupongezwa kwa vile umezingatia kanuni hiyo, hasa kipindi hichi ambacho jamii imekumbwa na maradhi yanayosababishwa na virusi vya corona nchini.
Kwa hivyo, kwa niaba ya wenzangu, naomba tumshukuru Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa juhudi hizi.
Nikiripoti mimi ni Othman Hamisi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.